Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, kitu ambacho Rigathi Gachagua, the former deputy president, anajaribu kufanyia William Ruto, then huo ugonjwa unaenda kuambukizwa kwa Wakenya wote. Kisha William Ruto anaenda kulose support ya Wakenya kwa jumla. Unaona? Ukiachana na Mount Kenya, kuna regions ambazo William Ruto anaenda kukosa kusapotiwa. Because guys, yesterday Rigathi Gachagua alikuwa pale Murang'a, alikuwa ana attend church service, na baada ya kuattend church service, Rigathi Gachagua pia aliamua kuattend Mount Kenya Festival ambayo pia iliweza kufanyika Uhuru Park pale Murang'a. Na Rigathi Gachagua alishangaza William Samoei Arap Ruto kwa ile umati ambao ilikuwa imemuescort. Unaona guys?
Pole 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 pole. Pole pole wewe.
Unaona guys? So William Ruto amekuwa worried zaidi kwa sababu unajua guys, kitu ambacho Rigathi Gachagua anakifanya, venye anaendelea kufanya hivyo, then anaendelea kuvutia wale zile regions tofauti tofauti kando na Mount Kenya region. Unaona? Kwa sababu hiyo ugonjwa itaambukizwa Wakenya kwa jumla. Wataona Rigathi Gachagua anakubaliwa. Rigathi Gachagua ana usemi mkubwa zaidi. So William Ruto atakosa support ya hizi region zingine kwa sababu wataanza kuiga mfano ya wale wa Kikuyu, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua akiingia hapa same, Rigathi Gachagua akienda huko ni same. So unajua what Rigathi Gachagua is trying to do ni kwamba anajaribu wakati William Ruto's allies ama William Ruto atatoka hiyo county, then yeye pia anaingia. Akitoka pale yeye pia anaingia. Unaona guys, hiyo ndio kitu Rigathi Gachagua anajaribu kukifanya. And Rigathi Gachagua, I want just to focus to Rigathi Gachagua speech ambaye aliweza kuzungumza pale kanisani. Kwa sababu Rigathi Gachagua kitu ya kwanza anajaribu kuwarn William Ruto kwamba nilikuwa nimekueleza mambo ya kufanya nini ya mountain. Nilikuambia usijaribu kuguza mountain, ukaguza mountain. Kwa sababu kuimpeach Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua alikuwa anataka kuwa kingpin wa Mount Kenya. Unaona, hakuwa anataka kuwa leader wa Kenya kwa jumla, alikuwa anataka tu kuwa kingpin. So baada ya kuimpeach Rigathi Gachagua ikaonyesha kwamba umeimpeach wa Kikuyu. So Rigathi Gachagua hako na hiyo grudge na inamuuma tena zaidi. So alijaribu kuterrify William Ruto akisema ya kwamba nilikuwa nimekuambia mambo ya mountain.
Hii maneno ilikuwa hebu juzi. Hiyo iko ground, iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo. Si iko namna hiyo? That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima. Utapata shida kwa hii mlima. I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua. Mimi ni mzee. I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri.
Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Cerelac. Hii mlima inakuanga namna hiyo. Ukiipatia heshima inakuheshi. Ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri. Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is the mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea mpaka ufi ama utuma, wanakuambia what their hearts are feeling. Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi, wanabomolewa kama wanyama, tunasikia vibaya sana.
Unaona guys? So huyo ni Rigathi Gachagua bila uoga wowote. So Rigathi Gachagua has decided now to confront William Ruto. Na ukweli ni kwamba pia Rigathi Gachagua ametambua siri kwamba kitu ambacho kiliweza kusababisha zaidi yeye kuweza kukosana na William Samoei Arap Ruto kama president ama bosi yake ilikuwa story ya Adani.
Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady, iko na ukora. This is auctioning the country and the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni miradi ya serikali? That is corruption, it's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate, mlisikia mashtaka ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya, hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika.
So Rigathi Gachagua anajaribu kadri ya uwezo wake ku make sure William Ruto pia ataenda home. Na unajua guys, Rigathi Gachagua kuna kitu anajaribu kuipanga na amesema ya kwamba on January atakuwa anaambia Wakenya kila kitu ambacho yeye amejaribu kukipanga kuhusu William Ruto na yeye.
Naendelea kuongea na watu, viongozi wetu wa kanisa tunaongea, wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana.
So huyo ni Rigathi Gachagua. So utaniambia nini watu wangu, iwapo umati kama huo umekuwa ukiescort Rigathi Gachagua, then William Ruto akifika mahali, then even sauti ya William Ruto mtu akitaja, watu wanaanza kureject. Na sio Mount Kenya peke yake, na sio Mount Kenya peke yake guys. William Ruto amekataliwa county tofauti tofauti, regions tofauti tofauti. Unaona? Maybe Rift Valley, but Rift Valley pia William Ruto saizi tukienda kuvote Rift Valley, William Ruto atapata 60% ama 50%. Unaona watu wangu, na hiyo ni ngome yake. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ameanza kufanya nini? Ku attack William Ruto ruthlessly. Unaona? So William Ruto ataweza kuregret kabisa kwa nini aliamua kuimpeach Rigathi Gachagua ama kwa nini aliamua kuengineer impeachment ya Rigathi Gachagua. So guys, kufikia hapa, kama huja like video, make sure kwa moyo wako mkunjufu unachukua sekunde zako mbili ukaweze kujiunga na sisi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video kutoka kwa hii channel, make sure una subscribe hapo chini. Then sekunde mbili uweze kulike video. Kulike video haikugharimu chochote. Hiyo ni kama support yako Kwa hii channel. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans, siku njema, bye bye.